Pemba hii.
Inuka Fandi, tuko na hii inaitwa Pemba, inaitwa Pemba. Tunazungumzia mji ambao ukikamata Pemba ukaikamata na Unguja ndio unaipata Zanzibar. Hii unavyoisikia kwamba Mwinyi Hussein anatawala Zanzibar, basi ujue anatawala Unguja na Pemba. Kaka, Pemba ni sehemu salama sana kwa kuishi binadamu, ni sehemu salama sana ya kukaribisha wageni. Yaani wageni wanapaswa kusogea maeneo haya. Mimi moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha kutoka kwenye moyo wangu, leo ilikuwa ni big screen. Big screen. Gombani imejaa. Hivi wewe unaelewa maana ya kwamba tunaangalia mpira kwenye TV? Yaani watu wa Pemba wameambiwa jamani, Yanga inakuja kuja kuangalia mchezo kwenye big screen. Gombani imejaa. Sasa Rais Engineer Hersi Said akawaambia mchezo wetu wa kufuzu kuingia kwenye hatua ya makundi utachezwa kwenye New Complex Amani. Unajua New Complex Amani, unaijua ile ambayo imefanywa marekebisho ikafunikwa, sababu umefanywa marekebisho bado unaendelea kumaliziwa maeneo mengine na kufunika, lakini tayari ushafungwa taa, ushafungwa skrini. Sasa unaambiwa kwamba mechi yetu tutaenda kuchezea New Amani. Shehe, ule uwanja utatapika vibaya mno, utatapika vibaya mno. Kwetu sisi watu wa mpira ni moja kati ya tukio kubwa, kwa sababu tunajua baada ya Yanga kushinda away, jambo ambalo ni zito, kushinda away kwenye CAF Champions League hawezi kufanya kila mtu. Mpira wa Afrika una mambo mengi sana. Timu nyingi zinapokuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, mara nyingi huwa wagumu sana kuwafunga. Kwa sisi tumeshinda away, kwanza ni kongole kwa wachezaji wetu katika hali ya hewa ya Ethiopia, katika uwanja ambao unachezeshwa na jua kali. Yaani kwa wachezaji wetu kupata matokeo ya away, sisi kwetu tunasema big up wachezaji, asanteni kwa matokeo, lakini bado haijaisha. Shehe, ili ishe, Yanga ingia hatua makundi, Yanga ingie robo, Yanga ingie nusu, Yanga achukue kombe la CAF Champions League. Hapo sisi ndio tumelizika. Yani mpaka tubebe lile kombe la CAF Champions League. Hapo ndio imeisha, sisi na wachezaji wetu hatuwadai.
Godi, watu wanamnanga sana Prince Mpumelelo Dube.
Kwa nini?
Kuipita sasa hivi huko mitandaoni, story kubwa ni Dube anahitaji nafasi 8 ili afungwe goli moja. Je, wana Yanga mtamvumilia mshambuliaji wa aina hii anahitaji nafasi 8 afunge goli moja?
Kaka, sisi tuna beki nzuri, tuna kipa mzuri, tuna kiungo kizuri. Sisi tunataka mtu akufunga tu, akifunga sisi tunajua kulinda. Tumepata matokeo pale Dube kaeka kambani. Yaani hayo mengine yote porojo tu. Na striker mzuri ni yule ambaye anafanya majaribio, akifanya jaribio la kwanza la pili ataingia kambani tu. Yaani striker hahitaji maelezo, striker anahesabiwa kwa idadi ya mabao anayoyafunga, wala hesabiwi kwa idadi ya magoli anayoyakosa. Kama kuna mchambuzi duniani atakuja kutuambia Ronaldo kwenye zile goli 900 alizofunga amekosa ngapi? Mtaniambia kwamba Ronaldo kafunga magoli mengi kuliko magoli aliyokosa? Ndivyo tunavyomjadili goti. Yaani mjadala wa mfungaji. Kaka, we mpira unaofuatilia kweli vizuri duniani? Unajua Ronaldo mpaka anafunga hat-trick anakuwa anakosa magoli mangapi? Ronaldo ana goli 901 kama sikosei, kafunga jingine moja juzi. Kama ana goli 901, kama ana 900 kamili, nenda kwenye data zake tangu ameanza kucheza mpira mpaka leo. Ni kweli kwamba ndo goli 900 akafunga goli nyingi kuliko alizokosa? Striker hajadiliwi kwa magoli aliyoyakosa, anajadiliwa kwa namba ambazo anazo. Ronaldo ana goli 900, ndio mwamba kwa sasa hivi wanaocheza mpira duniani mwenye magoli mengi. Prince Mpumelelo Dube kaingia kambani, kaivusha Yanga sasa hivi mguu mmoja, tunasubiri mguu mwingine ambao utaenda New Complex Amani, anaweza akaingia tena kambani. Tukasema Dube ndo kaipeleka Yanga hatua ya makundi. Sasa kama kuna mchambuzi wa mchongo, kuna kolo, kuna dunduka ambaye football haijui, nendeni mkamweleze kwamba striker hajadiliwi kwa magoli aliyoyakosa, anajadiliwa kwa magoli aliyoyafunga. Striker anasoma na namba 2.
Unawaambiaje sasa hao wachambuzi ambao wanamnanga Prince Mpumelelo, mwana wa mfalme?
Sisi tuna matatizo ambayo yana uhasilia ya ushabiki. Unajua sio kwamba hawajui kinachoendelea, wanajua, ila kwa sababu wana ushabiki huwa wanatafuta engo za kuleta ushabiki wao. Lakini all in all, mimi najua naamini wanaelewa kwamba Namba ya striker ni namba ya kufunga. Kama striker afungi, hiyo ni ndio tunazungumza kwa nini striker afungi. Ila striker kama anafunga, kama ana uwezo. Fiston Mayele tumecheza hii ligi msimu mzima tu. Wao hao wachambuzi ndio wachambuzi pekee ambao wamesema Mayele ndio striker ambaye hajawahi kutokea kwenye ligi yetu. Lakini ndio striker pekee ambaye kafunga goli 17, wengine wamefunga goli mpaka 22 wapo kina wewe ukiwekewa Tambwe na Mayele unamchukua nani? Mfano mimi nakuuliza au wewe mchambuzi, Tambwe na Mayele unamchukua nani? Meddie Kagere na Fiston Kalala Mayele unamchukua nani?
Watakujibu haya kwenye comment.
Majibu yao yatakuja, lakini watakwambia bwana Fiston Mayele huyo bonge moja la gol, bonge moja la striker. Lakini Mayele anamaliza ligi goli zake 17 16. Au wewe hujui? Eh? Na ujue Mayele ni hatari. Hatari kweli kweli. Sio hatari ndogo, lakini anamaliza na goli 16 17. Tambwe 22 24, Meddie Kagere.
24, 26, 26.
Umenielewa eh? Shida ni nini? Striker anajadiliwa kwa namba za magoli, sio magoli anayoyakosa. Hata Kalala Mayele kuna kwenye ligi hizi alikuwa anakosa magoli mengi sana. Shehe, football namba tunataka tuzione pale, striker anaisaidiaje timu? Kama anafunga moja timu inapata matokeo. Kama anafunga mawili timu inapata matokeo. Na hata kama anafunga matano timu inapata matokeo. Wote hao ni mastriker. Prince Mpumelelo Dube, top top striker kwenye klasi ya Afrika.
Godi, huko mitandaoni leo wanasema Young Africans imecheza mpira wa hovyo kuwahi kutokea kwa hivi karibuni. Wewe umeitazama timu yako Godi.
Au mtandaoni wanaongea walete timu zao tucheze nao, au turudi kwenye klipu za mechi tulizocheza nao tuangalie hizo klipu tulicheza nao kwa staili gani. Kama Yanga anacheza vibaya, basi lete timu yako tucheze nayo, au kama unaamini timu yako ni CBE, basi ngoja wakifika Dar es Salaam uone wanavyochezewa. Shekhe, usipige kelele wakati hujacheza na Yanga, na kama umeshacheza na Yanga, kuna wengine wamepigwa pasi 50 mpaka goli inatoka kwa Ucho, imetoka hapa, mpigwa pale, mpigwa pale, mpigwa pale, yani mali zimepigwa mpaka inamkuta Max Nzengeli, inaingia kambani, kipa apigwa tobo. Oya, hawajagusa ujue kama kompyuta ni tan tan tan, lakini unawakuta wao mtandaoni wajifanya wao ndo mashabiki wa CBE. Ukiwakuta mtandaoni wao ndo mashabiki wa Belouizdad.
Hao ndio wanasema Yanga
Hao wao ndo wanasema Yanga anacheza vibaya. Hao wao ndo pigwa pasi 800 900 mpaka goli. Hao goli hao ni wana mechi kama 8 hivi kupata matokeo kwa Yanga. Wakila kutana na Yanga wanapigwa mipasi milioni. Alafu ukiwakuta mtandaoni Yanga kacheza na EF, Yanga chezi vizuri, Yanga sijui hivi. Shehe, timu yako ilete cheze na Yanga sasa. Hapo wanaume toe macho hivi kwamba serious tunataka leo tukuonyeshe football inachezwaje.
namtaka maiwe.
Wewe hapo Yanga hapo akiwa anasaka mai wake afu ndo anasaka goli za kunywea supu.
Namtaka wa kweli.
Unajua goli za kunywea supu we?
Supu ya pweza.
Sasa hivi tunakunywa supu hadi ya pweza, pweza anachinjwa. Si mmezoea kuona tunachinja ng'ombe? Sasa hivi tunachinja pweza, tunachinja samaki, yani kisu na bismillah juu. Shekhe, kama tunacheza vibaya, lete timu yako.
Godi.
Sisi tunacheza vibaya, njoo tukuchezee, yani lete timu yako tukuchezee uone tunavyokuchezea. Kuna mai wetu mmoja tumemchezea, sasa hivi anashiriki mashindano yake akamkumbe huko. Mashindano kama Panyarodi.
Unasema nini wao?
Unasafiri unazunguka Bonyokwa huko, unapuyanga mpaka uje kutua Libya. Yani kwa Gaddafi tu hapo unazunguka Bonyokwa wapi unalala vituo kibao unalala.
Leo taifa limewakilishwa mikono salama, kesho taifa liko mzigoni tena, nao si wanatoboa.
Kesho taifa liko kwenye matata. Shehe, mimi nakupa leo, niko Gombani hapa Pemba. Leo taifa limewakilishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefurahi, kashatoa milioni 5 zake. Shakusanya sisi kwenye zile 55 sio zile si unajua raundi ya kwanza tumekusanya milioni ngapi? Maana goli 10 milioni 50. Leo 5 55. Taifa limewakilishwa vizuri na wananchi wanaojua kumfurahisha rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesho ndio maana mimi nilimuomba mama Kizimkazi na namuomba tena, ili ni ombi langu binafsi kama Godi Yanga. Kama timu ikifanya vizuri unaipa milioni 5, timu ikizingua huko ikirudi airport tandika bakola mama. Peleka kambini kule. Mbona kambi za jeshi zipo? Chukua wale watu beba peleka Lugalo. Kuna wengine walienda wakazingua wameleta dharau Rwanda tu hapo. Watu wamerudi na aibu kimya kimya. Unarudi Tanzania kimya kimya, nchi ya amani unarudi kimya. Kamata peleka Lugalo, tandika bakola. Na hata hayo madunduka kama kesho akitutia aibu.
Kamata peleka Lugalo, tandika bakola. Hawana faida yoyote ya kuwepo. Kwa sababu timu lenyewe kwanza stress, watu wanapata tabu tu, wanapata wanauma majitu yanoshangiliaga, unajua madunduka. Ukiangalia kama hivi nyinyi kwa mfano, mimi sihofi kumtaja mtu ujue. Mkimwangalia GB64, nyinyi GB64 ujue watu wanamjua yule tangu akiwa mwalimu, ujue yule kafundisha watu ujue. Akafukuzwa kwa sababu ya udunduka wake. Sio nyinyi mnajua hilo? Sasa huo udunduka alionao, nyie saizi hamumuoni kama yani kama amekuwa oppressive. Nyie hata amstuki. Udunduka ndio unamharibu. Shehe, ile timu ile itakuja kufanya watu watakuja kwa vichai. Ikiwezekana wakipoteza kamata tia bakola.